Ndugu zangu wapendwa, tumekutanika hapa kwa sababu ya kile kinachoitwa ni kifo. Na kiumbe ambacho kina mwanzo lazima kiwe na mwisho. Nasema kiumbe kwa sababu kimeumbwa, kimekuwa na mwanzo, na kila chenye mwanzo lazima kiwe na mwisho wake. Na mwisho wa kiumbe ni kifo. Na kwa kawaida kwa viumbe ambavyo vina ufahamu, hata vile visivyokuwa na ufahamu, huwa viumbe hivi vinaogopa kifo. Kifo sio rafiki kabisa kabisa. Kifo huwa kinatisha, sio rafiki kabisa. Na hata mpendwa wetu Nyasulu ambaye amelala hapo, ingetokea kwa mfano kama muujiza unatokea akatoka hapo, hii milango haitatosha, watu watakuwa wanakimbia, kwa sababu kawaida kifo huwa kinatisha, na ambaye ameshakufa huwa anatisha pia. Ndivyo ilivyo. Na kifo wala kibagui kwamba huyu ni tajiri, huyu ni maskini, huyu ni kijana, huyu ni mtoto, huyu ni mzee. Huwa akibagui. Yeyote yule aweza kufa muda wowote ule. Na kifo huwa hatukipendi kwa sababu kinatuondolea yule ambaye tuliyempenda. Lakini kwetu sisi ambao tunaoamini, kifo sio mwisho. Kwa wasioamini kifo huwa kinakuwa tishio zaidi, kwa sababu wanajua kwamba huyu ambaye aliyekufa basi mambo yameishiria hapo hapo. Lakini sisi tunaoamini katika Kristo ambaye alikufa na akafufuka, kifo sio tishio tena, kwa sababu tunajua kwamba yule ambaye aliyefariki ameacha maisha ya hapa tu, lakini ameanza maisha mengine. Na tunakuwa na matumaini kwamba siku moja tutakutana na huyo. Kwa hiyo kwetu sisi wa Kristo hatupaswi kabisa kabisa kukata tamaa kabisa inapotokea kifo. Hatupaswi kukata tamaa. Tunajua kwamba kuna maisha ya baadaye na tunaishi katika matumaini. Tumesikia kwenye somo la kwanza, mwenye haki ingawa amekufa kabla ya wakati wake atastarehe. Ni wazi tunatamani kwamba watu waishi miaka mingi, miaka mingi tu. Mpendwa wetu ni miaka nadhani 59. Miaka 59 sio miaka ya kutisha, sio miaka ya kwamba ni uzee sana, hapana. Kwa hiyo tungependa bado aendelee kuwepo, aendelee kuishi. Lakini tunaambiwa kwamba uzee ambao ni mkamilifu, uzee ambao ni mkamilifu si wingi wa miaka, sio wingi wa miaka, hapana. Uzee ulio mkamilifu, ulio mtimilifu ni maisha safi. Na hivyo mtu Afe kwa umri wowote ule. Kilicho muhimu ni maisha safi. Kwa hiyo aliyeishi miaka michache, si mingapi hapo, lakini anaonekana kama ni mzee aliyetimilika kama maisha yake ni safi. Kwa hiyo ndugu zangu, tuone kwamba kwa kweli wingi wa miaka si hoja. Wingi wa miaka si hoja, ila maisha yako yakoje? Hicho ndio kitu cha kimsingi. Maisha yako yakoje? Na tena katika Injili tumesikia Kristo anatuambia akisema kwamba viuno vyenu viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Tumesikia hayo kwa sababu hatujui ni wakati gani bwana harusi anakuja. Anasema hatujui wakati gani bwana harusi anakuja. Yaani tuwe tayari muda wote, kwa sababu hatujui muda ambao kifo kinatokea. Muda wowote ule kifo huweza kutokea. Kwa hiyo
Kwa ajili ya watu wa nje.
ndugu zangu, tunaalikwa kuwa tayari muda wote. Ni nani aliyejua kwamba mpendwa wetu angeondoka ghafla namna ile? Hakuna aliyejua. Yeye ameingia tu kitandani na kujipumzisha kama tulivyosikia kwenye historia ya maisha yake, wasifu wake, na baadaye hakuamka tena, kwenda kupumzika, na baadaye mtu hamki tena. Ye mwenyewe hakujua kwamba yangemkuta hayo, na wala hata wengine hawakujua kwamba hayo yangetokea. Hakuna. Na ndio maana Kristo anatuambia kwamba viuno vyenu viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka, maana yake hamjui ni wakati gani. Kumbe ndugu zangu, muda wote tunapaswa kuwa tayari, muda wote. Usiseme kwamba mimi na miaka 20, 30, 40, ukasema nitakapokuwa na miaka labda 90 huko, 90 na kitu, nitaanza kuogopa kwamba sasa naona karibu viungo vyote vinaisha katika mwili, kwa hiyo ngoja nianze kujiandaa. Hapana. Hapana, muda wowote ule. Na Kristo alishasema kwamba nyumbani kwa Baba yangu kuna makao, vinginevyo nisingewaambia. Na ninakwenda kwa Baba na nitarudi kuja kuwachukua, ili pale ambapo mimi nipo na ninyi mpate kuwepo. Je, kwenye hayo makao anayosema ambayo ipo kwa Baba yake, utaendaje huko? Hatuwezi kwenda na hii miili tulionayo. Hii miili lazima tuiache hapa, alafu baadaye twende huko kwenye makao ya milele, kwenye raha ya milele. Kumbe hii miili tunaiacha hapa, alafu tunaanza maisha mengine yasiyokuwa na taabu na maisha ambayo yanayodumu milele. Kwa hiyo ndugu zangu, kifo kipo na tuwe tayari. Muda wote uwe tayari. Jiulize, sasa hivi Mwenyezi akiniita itakuwaje? Kila wakati tuwe tunajiuliza hivyo. Mwenyezi akiniita sasa hivi itakuwaje? Usiseme kwamba mwakani huko nitajitayarisha, sijui lini na nini. Hapana, muda wote tu tuwe tayari, ndugu zangu wapendwa. Ndugu zangu, padri tunaye muombea siku ya leo, Padre Timotheo, kama tulivyosikia, kwa kweli alikuwa padri ambaye amechapa kazi yake. Mwaka jana ilikuwa tu jubilei miaka 25. Miaka 25. Amefanya utume wako miaka 25, na huu mwaka alivyoanza mwaka 26 Mwenyezi anamuita kwake.
Amekufa kama padri ambaye alikuwa na bado yupo katika kuhudumu katika kanisa la Mungu. Amelihudumia kanisa la Mungu miaka 25 kwa bidii zote na kwa uchangamfu wote. Wote mnajua, wale ambao walimjua Padri Timotheo jinsi alivyokuwa mcheshi. Alikuwa mcheshi sana. Na hata ukiangalia picha ambazo zimerushwa katika mitandao baada ya kifo chake, kwenye mitandao picha nyingi tu zimerushwa. Unaona mtu ambaye alikuwa anatabasamu, mtu ambaye anacheka, ana furaha. Alikuwa na karama ya ajabu kabisa. Kuwa na furaha, kuwa mcheshi na kadhalika. Hata hapa kwenu Kilamba ambapo mmekuwa naye tena, hata aliboresha jina lenu la hapa Kilamba, na nyuma yake nishakuja hapa mara si mara tatu si mara ngapi. Nilikuwa nasikia jinsi alivyoboresha jina lenu hapa. Hakuwa anasema Kilamba, hamna. Alikuwa anasema Kilambai, na wenyewe wote mlikuwa watu wa Kilamba, mshakubali hilo jina la Kilambai. Aliboresha na watu wanakuwa na furahi. Wanakuwa na furahi. Alikuwa mtu mchangamfu sana. Mchangamfu sana kwa wale ambao walimjua kwa karibu. Ucheshi mara zote, muda wote, na kuchapa kazi. Nadhani utoto mtakatifu, hawa watoto wa kipapa watakuwa wamepata pigo kubwa sana. Watakuwa wamepata pigo kubwa sana. Kwa sababu huyu aliweza kujishusha. Alijishusha sana, kuwa karibu sana na hao watoto. Kuwa karibu sana na hao watoto. Kwenye hicho kitabu ambacho mnacho cha ibada ya leo, zipo picha picha. Mojawapo ya picha huko kuna pale ambapo amepiga suti ya njano, njano kabisa. Suti ya njano. Rangi hii ambayo wanatumia mtoto mtakatifu. Yaani alijishusha kabisa. Alijishusha kabisa. Kuwa kama wao, ili aweze kufanya nini? Aweze kuwasaidia. Na nakumbuka matukio mbalimbali ya utoto mtakatifu alivyokuwa anajitoa. Na hasa zinapokuwa zile nani za Mafia. Zile hija, safari za Mafia, alivyokuwa anajitoa. Na unakuta kundi kubwa la watoto si 500 si ngapi wanaenda Mafia kule kupanda, na wanapanda meli wakati fulani, sikuwa si mwaka juzi si mwaka gani, mara meli sijui haipo, mara sijui kitu gani. Haikuwa rahisi kwake, lakini alikuwa anafanya kazi hiyo bila kujibakiza, kuhakikisha kwamba kila mtoto ameenda na kila mtoto anarudi. Si kila padri anaweza akafanya kama alivyofanya Padri Timotheo katika ofisi hiyo ya PMS. Kwa kweli sio kila mtu anaweza. Mwenyezi Mungu alimpatia karama hiyo ya ajabu. Na ni dhahiri kwamba utoto mtakatifu watakuwa kwa Kiingereza watasema watamisi sana, hiyo ni wazi. Lakini basi ni mapenzi ya Mungu, hatuna namna, hatuna namna. Tunakubaliana na mapenzi ya Mungu tu. Kwa mapadi wa jimbo la Dar es Salaam, basi na wao kwa kweli watakuwa wamepata pigo kubwa sana, kwa sababu wameondokewa na mmoja wao. Mapadi, jipeni moyo. Mmoja wenu amewatangulia, ameenda kuwaombea. Na ninyi watu wa Kilamba, au kama alivyokuwa anasema, alivyokuwa na yeye mwenyewe anasema, ninyi watu wa Kilambai, poleni sana kwa msiba huu kuondokewa na aliyekuwa paroko wenu. Poleni sana Mmepoteza mtu ambaye basi tunajiuliza hivi tutapata mtu kama tena huyu? Mnajiuliza hivyo. Lakini Mungu yupo, atawapatia mhudumu ambaye ataenda na ninyi, ataendelea kuwahudumia kama alivyofanya Padre Timotheo. Ndugu zangu, tuwe watu wa matumaini. Na Kristo alisema kwamba wote anipao Baba sitamtupa nje hata mmoja, kwa sababu alikuja kuyatimiza mapenzi ya Baba yake, na mapenzi ya Baba yake ni kwamba kila mmoja amfufue siku ya mwisho. Kwa ndugu zangu, maneno hayo ya Kristo yanatutia nguvu sana inapotokea msiba, yanatutia nguvu sana kwamba yule ambaye amebatizwa kwa jina la Kristo, yule ambaye amekuwa mfuasi wa Kristo, yule ambaye hakufika mahali akamkana Kristo, akamwacha Kristo, yule ambaye alijitahidi kuishi kadiri ya mafundisho yake Kristo, anapoondoka katika ulimwengu huu, huyu Kristo anasema kwamba sitamtupa nje, atamkaribisha katika makao yake, atamfufua siku ya mwisho. Na padri mwenzetu alibatizwa, ameishi vizuri kama Mkristo, ameishi vizuri upadi wake, sasa ameondoka. Ni matumaini yetu kwamba Kristo atamkaribisha kwake, ni matumaini yetu. Lakini binadamu tunao udhaifu, na ndio maana inapotokea kifo tunamwombea marehemu. Hakuna aliye mtakatifu hapa duniani, mtakatifu asikuwa na dosari hata kidogo, hayupo, hayupo. Na ndio maana kanisa limeweka misa za kuombea marehemu, za kuombea wafu, kwa sababu najua binadamu ni kiumbe dhaifu, anaweza kumkosea Mungu kwa hapa na pale. Kwa hiyo katika ibada ya misa hii tunamwombea huruma ya Mungu. Mwenyezi Mungu ambaye ni huruma yenyewe amsamehe makosa yake na ampokee katika ufalme wake wa mbinguni. Na sisi wote tunaamini kwamba tunasafiri, tupo tunasafiri hapa duniani. Siku moja tutaondoka katika maisha haya, lakini tunaamini kwamba siku moja tutaungana na wale ambao waliotutangulia. Basi tukiwa na matumaini hayo, basi tuendelee kumwombea apumzike kwa amani. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.